Ni JR Online TV na nikukumbushe tu kusubscribe na kutana notification, lakini pia kumbuka JR Online Tanzania tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Alafu nyumbani kwanza, yani kikwetu kwetu. Kiukweli Anjella kutoka Konde Music Worldwide, msanii huyu chipukizi ambaye anazidi kufanya vizuri na anakuja na EP yake mjini, ameweza kutujuza tu kwamba yeye bado ni msichana, yani bado ni mbichi. Unaona hapo utaanza kujiuliza why, kwa nini amesema hivyo kwamba yeye bado ni mbichi? Anataka amwaminishie nani kwamba yeye bado ni mbichi? Yes, bidada Anjella amefunguka na ameweka wazi kwamba yeye bado ni kachanga, ni katoto kachanga kabisa, hajawahi kukutana kabisa na mwanaume. Ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza. Lakini bado Harmonize anazidi kupanua wigo kwa kuendelea kuonekana kwamba ni msanii mkubwa Kongo kuliko msanii yote kutoka Tanzania. Ana uwezo wa kufanya show leo na kesho na akajaza uwanja. Anasikilizwa zaidi miongoni mwa wasanii wa Bongo ambao wanasikilizwa kwa Kongo. Yes, kwa hiyo tukaona kwa namna gani ambavyo anazidi kupaniwa wigo na anazidi kutuhakikishia kabisa kwamba yale yote ambayo alikuwa ametupromise basi anaweza katelezeka kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo anazidi kupambana. Anjella amesema kwamba bado ana usichana wake, na katika jinsi ambavyo amezungumza ni kwamba hajawahi kabisa kufanya mapenzi na mwanaume yoyote. Na nukuu kutoka kwa Anjella amesema, sijawahi kufanya mapenzi kabisa, hata siyajui hayo mambo kabisa. Kwanza umri wangu bado mdogo sana, hayo ni mambo ya kikubwa na yaogopa sana. Ameongea Anjella. Je, mimi nataka nikuulize swali, ni kweli kwamba una uwezo wa kuzungumza na kuweka wazi kwamba wewe bado una usichana wako, yes, na hujawahi kukutana kabisa kimwili na mwanaume yote, ama ni kwa sababu ni star anataka kuteka attention na ameamua kujifanyia promo kupitia hiyo njia ili basi tuendelee kuwa updated na yeye na tuendelee kujua basi vitu vingi kutoka kwake, sana sana kama hivyo ambavyo tutataka kujua why, unajua na vitu vingine kama hivyo. So hivi ni vitu ambavyo kiukweli viko confused by the way, lakini inatupa sisi hamasa kabisa kwamba kila kitu kinawezekana. Sio kila mwanamke ambaye yuko kwenye industry ama kwenye sanaa, kwa sababu wanaaminigi wasanii wengi, yani akiwa ni msanii kwenye uigizaji, msanii kwenye kuchora, msanii kwenye mapambo designing, msanii kwenye kuimba, sana sana hao waimbaji basi huwa wanaonekana kama hawajatulia, kama yani wanapeleka moto sana. Lakini ukweli ni kwamba alichokizungumza Anjella kutoka Konde Music Worldwide yamkini ikawa ni ukweli kabisa ulio na uhalisia, kwa sababu ni maamuzi tu, kila kitu ni maamuzi, ni kwa namna gani utajitunza na vitu vingine kama vile. That's why nikasema why don't I share na wewe story kama hii hapa, ni kujuze mengi ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. By the way, you gonna ask yourself kwamba hii kitu imekaaje, unajua yes, na vitu vingine kama hivyo. Lakini cha muhimu, why don't you subscribe channel yetu ya YouTube na kutana na notification inakusaidia wewe kwa baraka zaidi. Mimi ni DJ Dodo official kabisa, ukiniita hivyo unakomitisha zaidi, utufuatilie ili upate update mbalimbali, tujue EP imekuaje na ni ngoma 7 kweli kama hivyo ambavyo tunajua kwamba itakuwa na ngoma 7, na ile hit song ambayo amesema kuna hit song ambazo hatujawahi kuzisikia. Je, hizo hit song zitakuwa ni za kweli ama ni promo tu anajipigia mwenyewe Anjella kutoka kwa Music Worldwide? Bye bye.